Unafanyaje sasa? Ha? Kwa hiyo Qurani ni kitabu chenye kubarikiwa ili watu wapate kuzitafakari vyema aya zake. Ukitaka baraka, kaa uzifikiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala, moja baada ya nyingine. Utafikiri saa ngapi kusoma utaji? Utafikiri saa ngapi kusoma utaji? Kukaa chini utaji, huna faida, hupati faida. Unaelewana? Qurani iko huku nyuma, unaelewana? Umeshindwa ikufai Qurani hapa ukiwa mzima, wasubiri kufe alafu ikufae isomwe ili uende peponi na wale wale watu wengine. Umeelewana? Hapo ulikuwa kuna haja nayo, lakini ukafa basi tupate hitima moja hapa na biskuti, uende peponi na biskuti na maji au sio? Mwanielewa? Lakini wa wahabna li Dauda Sulaimana ibnahu, na tulimtunuku sisi Daudi Sulaiman mwanawe. Wa wahabna li Dauda Sulaimana ibnahu, na tulimtunuku sisi Daudi Sulaimani mwanawe tulimtunuku. Min almar'ati allati akhadhaha min Uriya, kutoka kwa yule mwanamke alimchukua yule kutoka kwa yule Uria yule. Wa kana sinnuhu idhaka 70 sana, na lilikuwa rika la Daud wakati huo ni miaka 70. Umeelewana? Lakini ni'ma al-abdu, bora ya aliyemja ni yeye Suleiman. Ni'ma al-abdu, bora ya aliyemja ni yeye Suleiman. Innahu awwab, hakika yeye ni mwenye kurejea. Sawa, fi tasbihi wa dhikri fi jamii al-awqat, mwenye kurejea katika tasbihi, kumsabihi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika nyakati zote. Umeelewana? Sawa. Idh urida alayhi bil-ashi, kumbuka. Sawa. Idh urida alayhi bil-ashi, pale walipoonyeshwa kwake yeye. Sawa, pale walipoonyeshwa kwake yeye bil-ashi, wakati wa jioni, asafinatu, wale farasi 1000 waliowepesi mno wa kukimbia. Idh urida alayhi bil-ashi, pale walipoonyeshwa kwake yeye nyakati za jioni, asafinatu ljiyad, wale farasi 1000 waliowepesi mno wa kukimbia. Sawa sawa. Idh urida alayhi al-ashi asafinatu ljiyad, kumbuka pale walipoonyeshwa kwake yeye nyakati za jioni, wale farasi 1000 waliowepesi mno wa kukimbia. Sawa, tumeelewana? Lakini walipoonyeshwa kwake, faqala, akasema, inni ahbabtu hubba alkhair an dhikri rabbi, hakika mimi tayari nimetanguliza mapenzi ya kuwapenda wale farasi Hakika mimi nimetanguliza mapenzi ya wale farasi kuliko kumdhukuru Mwenyezi Mungu, bwana wangu. Manake salata al-asr, manake aliacha kuswali swala hiyo kutokana na mapenzi ya hao farasi. Hata tawarat bil hijab, hawa mpaka lilipojificha jua kwa lile pazia. Hata tawarat bil hijab, mpaka lilipojificha jua kwa lile pazia. Sawa, tumeelewana? Manake nilichelewesha kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya farasi hao ambao waliletwa kwangu, hao wakaonyeshwa, wakaacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wa hao farasi. Tumeelewana? Rudduha alayya, akasema kuwaambia wale walisha wale wachungaji wale, warejesheni juu yangu. Rudduha alayya, warejesheni juu yangu hao farasi. Farudduha, wakawarudisha wale walisha wale. Tumeelewana? Lakini fatafika masahan bisuqi wal a'naqi, na yeye akaingilia kukata kwa ule upanga miguu yao, wal a'naqi, na shingo. Sawa, kama hivi ndivyo vinavyonizuia mimi nikaacha kumdhukuru Mungu kwa sababu ya hivi, basi mtajua mimi nani? Yeah. Haiwezekani mimi niache kumdhukuru Mungu kwa sababu ya hivi vitu. Leo wangapi waache kufanya ibada kwa ajili ya vitu vya kipuuzi? Vitu vya kipuuzi. Umeelewa? Ibada inakuwa si bora kuliko mambo yako, mambo yako yanakuwa bora kuliko ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Sulaimani hakukubali. Fatafika masahan bisuqi wal a'naq, na yeye akaingilia kukata kwa ule upanga miguu na zile shingo, alizikata kati. Umeelewana? Manake dhabaha wa qataa arjula taqarruban ila Allah, aliwachinja na akakata miguu yao hali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sawa, haithushtaghala biha ani sala, pale aliposhughulika kwa farasi akaepukana na sala. Watasaddaka bilahmiha, akatoa sadaka kwa zile nyama zake. Sawa, fa'awadahu Allahu khaira minha, Mwenyezi Mungu akamfanyia tawili kilichokuwa bora kuliko hicho. Wa asraa wa hiya rihu tajri bi amrihi kaifa sha. Sawa, tuelewana lakini. Kwa hiyo asema haiwezekani, yaani mapenzi ya hawa farasi yanifanye mpaka jua la tua nishindwe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisa ni farasi. Leo wangapi wanachelewa kuswali kwa ajili ya maduka yao, kwa ajili ya shughuli zao, kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Lakini mtu swala ya mpita, Mtume asemaje? Man taraka salata mutaamidan kutiba ismuhu ala babi nar, mwenye kuacha swala moja hali ya kukusudia, jina lake limeandikwa katika mlango ule wa moto. Hadha khariju min rahmatillah, huyu fulani ameepukana, ametoka kuepukana na rehema za Mwenyezi Mungu. Mtume asema wa ana bari'u minhu, na mimi nimeepukana naye. Swala moja, wewe ngapi za kupita? Swala ngapi za kupita? Naam, kwa ajili ya mambo ya kipuuzi ambayo hayana. Umeelewa? Swala za kupita, umeelewa? Maanake swala ni baada ya, umeelewa?
Na hapa hakika tulimtihani Suleiman, ibtalainahu, tulimjaribu, tulimtihani bisalbi mulki, kwa kule kuupora ufalme wake. Umeelewana ndugu? Umeelewa? Asema walakad fatanna Sulaimana, aya hiyo mpaka mwisho. Ajmala al-mufassir fil qissa, ameelezea vizuri sana mufassiri katika simulizi. Wa hasilu tafsiruha, na lile lenye kupatikana kwenye kupambanuka kwake, alama rawahu Wahabu ibnu Munabbih, ni ile ambayo ameipokea Wahab ibnu Munabbih. Kisa ni kirefu. Tumeelewana? Tumeelewana? Qala, amesema samia Sulaimanu bimadinatin fi jaziratin min jazairi lbahari, alisikia taarifa ya kuwepo mji katika kisiwa miongoni mwa visiwa vilivyo baharini. Sawa. Yuqalu laha, chaitwa kisiwa hicho Swaidun, chaitwa hivyo. Wa biha malakun adhim, wa biha malikun adhimu sha'n. Sawa. Na kuna kwenye hicho kisiwa, sawa, mfalme aliye mtukufu wa mambo. Sawa. Ndani ya hicho kisiwa kuna mfalme mwenye sifa kubwa. Akisema mkubwa wa mambo, manake mwenye sifa kubwa. Walam yakun linnasi ilayhi sabil, na kama hapana kwa watu kwake njia. Limakani fil bahari, sawa, manake hapana kwa watu kwake njia. Limakanihi fil bahari, kwa kuwa kwake yeye kati ya ile bahari, akaa huko hakuna mtu kufika huko. Tumeelewana? Wakana Allahu taala, na alikuwa Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, kad ata Suleiman fi mulki sultana, alikuwa tayari amempa Suleiman katika ufalme wake mamlaka ambayo, sawa, mamlaka ambayo la yamtaniu alayhi shay'un fi barrin wala bahari, mamlaka ambayo katu hakishindikani kwake kitu chochote katika